Viongozi mbalimbali wa kidini na wa kisiasa wakiendelea kutoa shinikizo kwa jamii ya Wakamba kujiunga na upande wa serikali. Askofu mkuu wa kanisa la ABC na aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa jamii hii imejitenga sana na serikali kuu kwa muda mrefu na kwamba wakati umewadia kwao kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Especially Wakamba, hatuko kwa serikali, tuko nje ya serikali, na ni vigumu mno kupata maendeleo. Nyinyi mlikuwa mnataka kuwa katika serikali, lakini kwa bahati mbaya mkasimama mkono mbaya ya na Wakamba tukaanguka. Sasa na hatuhesabiwi, watu hawatuhesabu, na wale watu wamejua hii ni biashara na vinye inafanya tunapoteza kila wakati.
Imebainika wazi kuwa ukosefu wa maendeleo katika maeneo ya Ukambani umetokana na hatua yao ya kuendelea kuipinga serikali katika upinzani. Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki ametoa shinikizo kwa viongozi wachanga akiwemo gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kujiandaa vyema kuwania nyadhifa kuu mwaka 2032.
Hata tukiwa opposition hatutapata dividends, yeah? Na tukiwa ndani hatupati dividends vizuri because we are not clear, tunaonekana hatueleweki. This time tujiandae, tujipange na tuwe ndani ya serikali, yeah? Na kwanza kuwa ndani ya serikali vizuri ni 2032.
Aidha, madaktari wametakiwa kufanya mazungumzo na serikali ili kusuluhisha matakwa yao kikamilifu badala ya kuwaumiza wanaotafuta huduma za matibabu kwa kugoma.
Ninawauliza pia madaktari wakubali mazungumzo yawe ili tuhakikishe kwamba wananchi hawajaumia sana. Pia serikali iwajibike, ndio mambo ambayo madaktari wanauliza kama ile kuposting of interns katika mahospitali zetu ifanyike haraka, kwa sababu kuna vitu ambazo wanaweza kufanya na hata kama ni hela watafute, kwa sababu supplementary budget zinaweza fanywa ndio wananchi wasiumie. Hao wananchi hawataelewa kwa nini wataingia katika zahanati zetu na hospitali zetu wakute hakuna huduma ama hakuna daktari, na mtu ambaye ako mahututi, ako na hali mbaya, hatajua ni kwa nini hajahudumiwa. Kwa hivyo mimi nauliza na niliuliza chairman wetu ambaye ni Anne Waiguru, governor wa Kirinyaga, na waziri ambaye anasimamia afya Nakhumicha, tutafute njia haraka iwezekanavyo.
Na yale mambo gavana amesema, ameyasema yakiwa na facts. Na kwa hivyo naunga mkono dialogue, waweze kusikizana na waweze kukubaliana haraka. Wito wangu ni haraka, kwa sababu hatutaki mwananchi kuumia, kwa sababu economy kama vile alivyosema, tukiendelea na migogoro hapa na pale tutaendelea kuiathiri zaidi. Kwa hivyo mimi ninasimama na yeye. Nimesikia ameongea mambo ya busara, lakini nasema hiyo itendeke haraka.
Haya yamenenwa katika hafla ya kufungua rasmi mradi wa bwawa la maji linalomilikiwa na kanisa la ABC Wote kaunti ya Makueni.
Huu tutaenda kufungua project hii nikisaidiana na gavana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. To the glory of God, Makueni Serpent Quarter Water Project was commissioned by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East Central and Southern Africa, and the chairman of NCCK on 14th March 2024. And I want to declare this project commissioned within the year of the Lord.
Fredrick Wambua, Undugu TV.